Ikiwa ina wanawake wazuri sana, oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana. Zungu, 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 ah, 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 ah. Sua umejaliwa uzuri, umeutumia ujuavyo, zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho. Ngoso we ngoso, jua kesho kuna moto, kuwanyanyasa wenzako ngoso. Uwada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi sheri, subiria malipo. Na ruba, usivunjike moyo.
Kwanza katika ardhi yetu ya Wingoma hakuna ni kufikia kwa uzuri. Wada binti Kikala. Sina la kusema zaidi ya kuwa na furaha sana katika moyo wangu.
Sua, usipukutishe penzi langu misili ya majani kwenye mti. Nifanye mizizi kiangazi tuvumiliane na masika tuyafurahie.
Umeshamaliza kuzungumza au una jingine?
Nela anipata, anipata, Nela anipata, Ngoso anipata, Nela anipata, anipata, Ngoso anipata, ai anipata, Ngoso anipata.
Ingoma.
Chovite ni mali vamaeva neombala.
Zungu, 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 ah, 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 ah. Sua umejaliwa uzuri, umeutumia ujuavyo, zimekuponza tamaa za mwili, uhai una mwisho. Ngoso we ngoso, jua kesho kuna moto, kuwanyanyasa wenzako ngoso. Uwada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi sheri, subiria malipo. Na ruba, usivunjike moyo. Uwada usijali, tambua fungu lako lipo, umezishinda nyingi sheri, subiria malipo. Na ruba, usivunjike moyo.
Ma
Chovite ni mae vya mae vya niumbala.
Mchawi Sekwa, kama nilivyokuahidi, mara tu nitakapokuwa mfalme wa ardhi ya Wingoma, nitakutoa msituni Igita na kukuleta katika ardhi ya Wingoma. Nimetekeleza kama nilivyosema. Vipi, unaionaje ardhi ya Wingoma kwa sasa?
Ardhi ya Wingoma iko vizuri sana. Naona mashamba, vyakula, mazao yote yamechanua. Pia mito inatiririka maji vizuri kabisa.
Tunafurahi kuwa na ardhi nzuri sana ya Wingoma. Lakini sasa Mchawi Sekwa, nimekuja kukujulisha kuwa kesho asubuhi unatakiwa ufike katika ngome ya Mfalme Ngoso.
Usijali, kesho asubuhi nitakuwa tayari nimewasili kwenye uwanja wako.
Wingoma. Mchawi Sekwa, kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo lolote.
Wada, na kitu kingine pia nahitaji kukuambia. Ulishaongea na Ngoso kuhusu swala lako la kuoa?
Masa rafiki yangu, nimekwisha kuongea naye, kaniambia analifanyia kazi.
Wada, wanaume ni watu wa kubadilika sana. Inabidi umng'ang'anie.
Usijali, Ngoso mimi namwamini sana mpenzi wangu, tutaoana.
Wada, unakumbuka msemo unaosema chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Samba,
Na mtukufu Mfalme Ngoso.
kila ninapokuona najisikia furaha moyoni, kwa sababu swala la ulinzi na usalama liko vizuri. Ninakuamini. Katika ardhi yetu ya Wingoma kuna binti mmoja anaitwa Sua, nadhani unamfahamu.
Mtukufu Mfalme Ngoso, namfahamu.
Naomba taarifa zake kwa ufupi.
Sua ni mtoto wa mjane binti Masikila na anaishi kando kando mipaka ya mito ya Wingoma.
Sawa sawa Samba. Sasa ninakutuma kwa Sua, ninaomba ukamlete leo jioni, kutane kule bondeni kwenye ule mti mkubwa, umlete.
Mtukufu Mfalme, nitaifanya kazi yako. Lakini mtukufu Mfalme Ngoso, umenipa kazi ya kwenda katika mipaka ya Msovelo.
Ni kweli kabisa Samba, nilisahau kama nilikupa kazi kwenda kule kwenye mipaka ya ngome ya Msovelo. Sawa. Sasa naomba kazi hii ukamwambie Baka aifanye, amlete Sua kule bondeni chini ya ule mti mkubwa.
Sawa sawa, mtukufu Mfalme Ngoso.
Kivalele. Mkuta yeye umening'iniza ukutani. Sijui ni nini?
Dada Masa, hii inaitwa rozari, ni ulinzi. Na huyu unayemwona hapa ni Bikira Maria, mama wa ulimwengu mzima. Ndiyo mama yake kipenzi Yesu Kristo, ambaye ni huyu hapa.
Aha. Kwa hiyo huo ni ulinzi.
Ndiyo, huu ni ulinzi. Na ukiwa na hii, hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikakukuta.
Nimejikuta nimetamani sana kuingia katika dini yenu.
Muda ukifika, na sio wewe peke yako tu ambaye utabadilika, hata ardhi mzima ya Wingoma itazaliwa upya na watampokea Yesu Kristo. Dada Masa bwana.
Wingoma.
Chio vita ni mali vamai vanimbala. Baka.
Naomba utupishe kidogo niongee na Sua.
Sua, nimefurahi sana kukuona mbele ya uso wa Mfalme Ngoso. Katika ardhi ya Wingoma yako maua mengi sana yenye kupendeza, yenye kutoa harufu nzuri za kuvutia. Lakini katika maua hayo nimekuwa nikitizama, sijavutiwa na ua hata moja. Lakini katika kuzunguka kwangu sijapata kuona ua moja lenye kupendeza kuliko mengine. Huwezi amini Sua, tangu nilipoona sura yako ulinivutia sana kwa jinsi ulivyo mzuri. Macho yako sikuamini kabisa. Lakini vile nilivyokutazama mara ya pili nikagundua ya kwamba wewe Sua unafaa kabisa kuwa mwanamke wa mfalme. Nami nikalizika na wewe. Nikaona ni jambo zuri sana Sua ukiwa malkia wa ardhi ya Wingoma. Sua, nahitaji uwe mwanamke wangu. Nahitaji uwe faraja ya moyo wangu. Ndipo furaha yangu itakapotimia. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe katika ardhi ya Wingoma. Japo wanawake wengi wapo. Natumaini Sua utakuwa umenielewa. Sogea karibu. Sua, wewe ni mwanamke mzuri Wewe ndiye unayefaa kuwa na mfalme Ngoso. Hakuna mwanaume mwingine anayestahili kuwa na msichana mzuri kama wewe. Wewe ndio unayestahili kuwa malkia wa ardhi ya Wingoma, ukiutuliza na kuufariji moyo wa mfalme Ngoso. Nafurahi sana kuwa pamoja na wewe Sua. Ninafurahi sana kwa sababu umeuelewa kitu gani nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako. Na kuahidi nitakuwa na wewe, nitakutunza na nitakuthamini kama mwanamke wa moyo wangu. Nakupenda sana Sua.
Banyunguleka, oh banyunguleka, banyunguleka, oh banyunguleka. Isunu yangu, oh bado inakulembela Sua. Banunguleka, oh banunguleka, banunguleka, oh banunguleka. Isuku yangu, oh bado inakulembela Sua. Banunguleka, oh banunguleka.
Pole sana ndugu yangu Ruba. Najua ni matatizo mengi sana yamekukuta. Na yote ni kwa sababu hukutaka kunisikiliza maneno yangu. Nilikwambia sio mwanamke kuwa na wewe. Sua kwako alikuwa ni sawasawa na mdudu au mnyama. Angalia sasa unamwaga machozi yako bila faida yoyote. Usijali, lakini utapata mwanamke mwingine. Achana na Sua. Pole sana mdogo wangu Ruba. Una maumivu makali sana kwa kukosana na mpenzi wako Sua. Lakini kwa hiki kinachoenda kutokea, sijui utakuwa katika
Sua,
We nani?
mimi Ruba.
Ina maana katika ardhi yote ya Wingo hujaona wanawake wazuri? Ina maana mimi unioni?
Au utalimuka sio kuwa nanye. Mimi Mfalme Ngoso nimesema, wewe huna uzuri wa kuwa na mimi.
Huyo Ngoso siwezi kumwacha. Nampenda. Alafu kanifuata mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo maneno hayo toka hapa wewe na miguu yako ukamwambie mwenyewe.
Dada Wasa, ngome ya mfalme imeshaanza kufuka moshi.
Kufuka moshi?
Ndio, tena moshi ambao utakuja kuwasha moto mkubwa.
Hakuna njia yote mbadala isipokuwa ni kuachia madaraka.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa. Ndugu kwa ndugu